Kiongozi ni mtumishi. Unajiita kiongozi? Well, mimi nitakupima wewe ni kiongozi kwa kuangalia utumishi wako. Na utumishi ninaupima kwa kuangalia namna ambavyo unayaweka mambo ya wengine mbele kuliko mambo yako. Kama kusudi la kuingia kwenye nafasi ya uongozi ni kwa ajili ya kujinufaisha wewe peke yako na familia yako na ndugu zako, wewe sio kiongozi. Kiongozi ni yule anayeweka interest, anayeweka mambo ya wengine mbele kuliko mambo yake. Kiongozi anapolala, anapoamka, anapowaza, anawaza kuhusiana na mustakabali wa wale anaowaongoza. Na mara kwa mara anafanya tathmini ya kuangalia maisha ya wale anaowaongoza. Kama ni kiuchumi wameendelea kwa kiwango gani. Kama ni katika masuala ya kijamii wameendelea kwa kiasi gani. Kama ni katika mambo ya kiroho wameendelea kwa kiasi gani. Kwa hiyo kiongozi ni mtumishi, nia na madhumuni yake ni kuangalia maisha ya watu wengine yanaenda mbele. Nia na madhumuni yake ni kuangalia watu wengine wanafika mbali. Lakini pia kiongozi, na ndio maana anaitwa minister. Unapoangalia kwa mfano mawaziri wa Tanzania tunawaita minister. Manake hawa ni watu wa huduma, hawa ni watu ambao wapo kwa ajili ya kutuhudumia sisi kama wananchi. Unapoangalia kwa mfano waziri mkuu tunamuita prime minister, manake ndiye mtumishi, yani katika watumishi wote yeye ndio yuko chini zaidi, prime minister. Kwa hivyo kiongozi ni mtumishi. Unajiita kiongozi, nitakupima uongozi wako kwa kuangalia level yako ya utumishi kwa wengine.